By the si wanawake, si ndio hukosewa always, na tuliamini hivyo. Hata kama si ndio tuko na makosa kwa watu wetu, tunajua ni sisi ndio tumekosewa. Sisi tunajua watu wetu hawana mtu wa kuwatetea. Hmm? Unaenda unamfanyia mambo mabaya. Tunajua mambo huwa tunafanya wanawake. Sisi si wazuri hivyo vile tunajulikana huku nje. Eh, sisi si wazuri. But unarudi unageuzia mtu wako kabisa. Because unajua wewe kila mtu atakutetea. Na yeye hana mtu wa kumtetea since washajulikana wao ni wabaya. Imagine, wamejulikana kila mambo mbaya inafanyika ni wao ndio wabaya. Hmm? Ndio maana unaona wengi wao siku hizi wameingia kwa pombe. Mtoto wa mtu anakunywa pombe kabisa, imemharibu. Wengine wako kwa depression. Hmm? Wengine wameamua kufanya mambo mbaya mbaya juu wanajua vizuri kabisa hata akikuja huku nje ajieleze, hakuna mtu mwenye atamsikiza. Wanawake tuko always, always right. Hakuna siku huyu mtu mwingine atasikizwa ambiwe hapa ulikosewa. Oh my God. Nani atakuja kuwatetea kweli? Because nawahurumia. But naomba Mungu one day pia nyinyi mkuje kusikizwa. Hao watu wanaumia. Sijui kaa kuna mtu mwingine anajua. One day pia nyinyi msikizwe because pia wao ni watu. Na imagine sisi wanawake, sisi ndio tumewazaa. Eh? Ni sisi lakini sasa, oh my God. Wanawake hatuko wazuri hivyo vile tunashinda tukitetewa. Oh, hawa ndio wabaya, nyinyi ndio wazuri. Sisi ndio wabaya. Zaidi kwa nyumba mingi I wish hao watu wangekubali kukaa chini waongee. Wanawake sisi ndio wabaya. Na hatutaki kuambiwa sisi ndio wabaya, hatutaki kukubali. Hapo ndio maneno inaanzia. So yeah, one day God atawakumbuka. Na mjifunze kuongea. Kweni wadaku kama sisi, enda ongea na wanaume wenzako wakusaidie. Ala, thank you.